Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeshauriwa kuanzisha tuzo mahususi kwa wasanii wa filamu ili kukuza soko na kuongeza ushindani na ubora wa kazi za sanaa ya uigizaji nchini. Ushauri huo umetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Gelasius Byakanwa, wakati wa uzinduzi wa filamu ya Ndonga ambayo imejikita katika maudhui ya kupiga vita uvuvi haramu nchini.
Tunajenga ushindani wa watu wengine kushindana na wao mwakani watengeneze filamu bora zaidi. Tunajenga wigo wa watu wengine kushindana kuingia kwenye filamu. Tukitoa tuzo ya mwigizaji bora, tukitoa tuzo ya mpiga picha bora, tukitoa tuzo ya producer bora, tutakuwa tumeigusa tasnia yote ya sanaa, na mwisho wa siku tutajenga ushindani ndani ya wasanii, na mwisho wa siku tutazipata kazi za sanaa zenye ubora wa kitaifa na kimataifa.
Kwa upande wake, Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, Dunstan Kyobya, ameipongeza vijana walioandaa filamu hiyo ya kuelimisha jamii juu ya uvuvi haramu ambao unaongezeka kila uchwao, huku mwenyekiti wa chama cha waigizaji nchini Chiki Mchoma akisema wasanii wa uigizaji waliachwa nyuma kwa muda mrefu, hivyo anatumia nafasi hiyo kumshukuru Rais John Magufuli kwa kuikumbuka tasnia hiyo.
Kwa kuona kwamba nyumbani ni nyumbani siku zote, na leo tunazindua filamu ambayo inahusanisha maisha ya watu wa kusini hasa kwenye uvuvi, lakini kwa kuendelea kutathmini na kuthamini mchango ya waigizaji na kwa kauli yako ya kuhakikisha kwamba utawapa nafasi kubwa.
Na wengi na watu wengi sasa watakwenda kuingia katika tasnia hii na kuweza kulijenga taifa letu kupitia nyanja kazi za tasnia hii. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Afrika sisi ni wa pili kwa utengenezaji wa filamu baada ya Nigeria.